Gestures jamani, ni kama kwa watu waliosoma JavaScript kidogo, ni zile zinaitwa events listeners, vile visikilizio vya matukio, kwamba mtu kafanya nini kwenye kitu fulani, labda akabonyeza button, labda akahold kwenye screen sehemu fulani, au kaswipe. Hizo ndo zinaitwa gestures. Sasa ziko kama za aina tano, lakini sisi tutaongelea za aina nne ambazo zinatumika sana. Kuna press, kuna click, kuna swipe, kuna nyingine inaitwa rotate, lakini hizi ndo zile ambazo sisi tunazitumia sana. Umeona? Kwa hiyo tutaongelea press, ni ule mguso, yani mtu amehold, yani ni sawa sana mtu akiwa amehold kitu fulani. Tumesha kuona hata kwenye mitandao ya kijamii huko, kuna mfano kwenye Instagram ukihold picha inakuwa imekuwa magnified. Kwa hiyo inatofautisha na click ya kawaida, lakini ukiclick ni ile kuclick kwa kawaida ambako ni sawa na mtu akitap. Lakini pia kuna kuswipe, ndio ile either down, umeswipe down, up, vyovyote vile, si ndio? Kwa hiyo leo tutaongelea hivyo vitu. Je, tunawezaje kuvi include katika application yetu ya Ionic? Na hapa ndipo pale ambako tunaenda kwenye matumizi sasa halisi ya application, kwa maana ya tunajua sisi mtu akitaka kusign up lazima ata click button, mtu akitaka kufanya kitu fulani labda atabonyeza kitu fulani ili kutrigger certain event, si ndio hivyo? Sasa application sasa tunaanza kuingia ndani sasa application. Kumbuka mara ya mwisho application yetu tulikuwa tuko kwenye lesson 3, tab yetu tunasema lesson 3, ngoja tubadilishe sasa tuko katika lesson 4. Kwa hiyo hapa katika home tubadilishe tuseme lesson 4. Yeah. Na huku tulikuwa mara mwisho tumesoma fabs, tuzitoe zote hizi, application yetu ibaki empty kama hivi tunavyoiona. Nabadilisha platform, nataka nibaki na platform moja tu ambayo ni Android na Windows. Sasa to add button ambayo mara nyingi inakuwa na event listener. Button, kama mnakumbuka mara mwisho tulijifunza jinsi ya kuadd button, inaitwa ion button. Tufunge button yetu, tuite hii button 1, labda ita hold ile event yetu ambayo inaitwa, tukiangalia hapa event ya kwanza inaitwa press. Kwa hiyo tuseme press gesture, press gesture. Na hizi button ili ziwe vizuri tuziweke zote full, kwa maana ya ili iweze kujaa kwenye screen nzima. So screen nzima kwa maana ya nini? Yaani ijae row nzima. Tuweke button 4 kama event zetu zilivyo 4. Ya, event ziko tatu, click na swipe. Kwa hiyo click gesture na swipe. Kwa hiyo nikicheki huku zimebadilika, kuna press, click, gesture na swipe. Tubadilishe rangi ili angalau tuweze kuzitofautisha. Kwamba hii ya kwanza color, hii ya kwanza tumeiacha color default primary. Ukiacha usipoandika color, usipo define inachukua primary automatic. Hii ya pili labda tuite secondary, na hii ya tatu color yake labda tuseme dark. Zipo kule katika theme kama nilivyoonyesha kipindi cha kilichopita. Color ni hizi hapa, kwa na define tu, tutakuja kuona vizuri baadaye. Kwa hiyo nikiangalia huko zimebadilika, lakini hizi button nikiclick hakuna kitu chochote kinachotokea. Umeona? Nikiclick hapa hamna chochote kinachotokea. Kwa hiyo sasa ili kuona tofauti ndio tunarudi kule kwamba Ionic files any page au any view tunayoiona hapo inakuwaga ina mafaili kama manne. Tukirudi hapa tukiangalia home, nikifungua home hapa unaona kuna home.html, home.scss na home.ts. Hizi ni zile default files, lakini sisi page tuliotengeneza unaikuta na mafaili manne.
Kwa mfano tutengeneza tunaitwa mengineyo, ina mengineyo.html, mengineyo.module.ts, mengineyo.scss na mengineyo.ts. Iliyoongezeka ni module.ts ambayo nitawaonyesha baadaye kwa nini. Kama hapo kwenye tutorial za nyuma nilikuonyesha kwa nini imeongezeka. Lakini kwa sasa hivi tu concentrate katika haya mafaili matatu muhimu: home.html, home.css na home.ts. Home.html ndio tumedefine sisi element zetu zile buttons zetu zote tatu. Ukiangalia hapa kuna button ya kwanza inaitwa press, button ya pili inaitwa click na button ya tatu inaitwa swipe. Sasa tunapokuwa katika project nzima ya Ionic huwa tunacheza na mafaili mawili ya home.html na home.ts. Kwenye home.ts humu usitaseke sana kwamba kuna makodi mengi ambayo umeyakuta, usiogope. Wewe acha kama hivyo ulivyoyakuta. Kwa hiyo sisi tudili nazo, tuanze kujifunza kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ukifungua faili lako linakuwa liko kama hivi tu basi. Sasa tuna define vipi zile event zetu? Kwenye button husika au kwenye element husika ukiweka mabano hivi afu uka specify labda kwa mfano ukasema hii press, ukaandika press, hii tayari ina define kwamba event listener inaitwa press. Kwa hiyo mtu akipress ifanye nini? Is equal to, tuna trigger certain function. Function yetu labda tuseme kwa sababu ni press, tuseme nimepressiwa, tuite function yetu nimepressiwa, nimepressiwa. Kwa hii function tuna define wapi? Hii function tunaweza kuidefine huku kwenye home.ts. Kama unavyoona hapa kuna constructor function, na function ambayo ni default, ni magical function. Tunajua watu wengi tunajua constructor, lakini si function yetu tuna define hapa chini. Tunasema function inaitwa nimepressiwa. Nimetumia neno la Kiswahili ili msijue kama ni keyword. Hakuna keyword inaitwa nimepressiwa. Kwa hiyo mimi nataka kwamba mtu akibonyeza, akipress ile button i trigger events au actions zote ambazo zitakuwa katika hii function nimepressiwa. Kwa kuonyesha mfano hapa, labda naweza nikaandika alert, jamani nimepressiwa. Yeah, nimesave. Kwa hiyo nakuja huku. Kuna tofauti kubwa kati ya click na press. Angalia, nikibonyeza hii press gesture mara moja hakuna kitu chochote kitacho tick. Mara ya pili hamna kitu chochote kwa sababu nimebonyeza, nimeclick, sija press. Lakini nikihold, nikibonyeza huwezi kuona huko, lakini hapa nina hold, nikihold inatokea jamani nimepressiwa. Kwa hiyo ni event ya kwanza. Twende event ya pili ambayo ni click. The same way nilivyokuwa nimebonyeza pale kwamba nimeandika hivi nimepressiwa, click na yenyewe naiwekea event listener, lakini na specify hapa naandika click, alafu nasema nimebonyezwa, nimebonyezwa. Kwa hiyo nikija hapa kwenye home.ts natengeneza function nyingine, labda niite nimebonyezwa, nimebonyezwa, alafu nabadilisha jamani nimebonyezwa. Nikisave na nikija huku, hii ya kwanza na hii ya pili nikihold haitotokea. Kwa sababu gani? Ukihold, ukiclick ni sasa, ukihold ni sana umeclick mara nyingi. Kwa hiyo nimebonyeza mara moja, kuclick mara moja hivi inatokea jamani nimebonyezwa. Hii ya huku juu nikihold ndio itasema jamani nimepressiwa, lakini nikiclick mara moja itafanya kazi. Lakini ya pili ya click gesture nikiclick tu mara moja sasa jamani nimebonyezwa. Kwa hapo tumeweza kutrigger nimeclick pia. Tumeweza kutrigger click gesture. Twende nyingine ambayo ni nini? Ni swipe. Kwa hiyo hapa naongeza vile vile kama nilivyo define hapa. Na define hii. Nasema labda swipe na yenyewe event inaitwa swipe, event inaitwa swipe. Lakini huku kwenye function ambayo tutengeneze function inaitwa nimeswipiwa, nimeswipiwa. Jamani ndo Swahili coding hiyo. Kwa hiyo nikienda huku natengeneza function yangu ambayo nitaita nimeswipiwa, nimeswipiwa. Alafu huku anasema jamani nimeswipiwa kwenye alert. Kwa hiyo hapa nikiclick haitafanya kitu chochote, lakini nikiswipe labda kwenda chini itanitokea na jamani nimeswipiwa, au kwenda left au kwenda down, kwenda down haitrigger, kwenda left au right, down or left or right ina trigger event. Kwa hiyo hizo jamani ndo nini? Ndo gestures. Sasa zimetusaidia sisi nini hapa? Kitu kikubwa. Kwanza tumeanza kuona kwamba tumeanza kutumia sasa .ts file, ambako tumeona jinsi ya declaration of function katika .ts file, na huku ndo utamu wote na vitu vyote tutakuja kuvifanya huku, database connection, database API integrations na vitu vyote tutakuwa tunatumia sana huku. Huku ndo kama mtu anayetengeneza web application anaandika interface kwa kutumia HTML alafu backend anaandika kwa PHP. Sasa hii ndo kama PHP yake, au hii ndo inaitwa scripting yake. Zile nyingine zile ni kama ni markup language zake kwenye HTML, lakini hiyo scripting yake ni hii, ndo kama JavaScript yake pia. Jamani, asanteni sana, tuonane katika tutorial inayofuata. Sasa hivi najitahidi ziwe fupi fupi kidogo ili tuweze kuwa tutumie muda mrefu kwenye kupost tutorial inayofuata. Asanteni na siku njema.